Excuse.
Ah, I'm so sorry.
You should talk to me with
Yeah, I'm so sorry. Najua.
Wewe bwana.
Cheki.
Wewe ndio Abdul.
Yeah.
Nimekutafuta sana wewe. Vipi wewe? Tulia bwana. Wewe tulia bwana. Nimekutafuta sana wewe.
Kuna nini tena?
Tulia.
Na mbona mnani hapa?
Tulia. Simama juu. Simama juu.
Nini?
Tulia bwana. Wewe tulia bwana. Tulia. Mshenzi kabisa wewe.
Kwani
Unafanya makosa huko umetoka alafu unakimbililia huku.
Mimi si
Wewe unafanya biashara ya madawa hapa una kuja twende huko bedroom. Twende huko bedroom.
Cheki mna. Afisa, hebu nitoe hii pingu.
Unakataa mtu wako. Hello guys, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, I love you so much. Asanteni kwa kunisupport. Thank you for the positive comments. Mnanipatia nguvu ya kuendelea. So guys, tuko hapa na niseme ni bwana ya Mona, sijui niseme ni boyfriend wa Mona, me I don't know. Nimeamua kummeet leo, tumepanga 1 2 3, nitawaambia ni gani. So ushatuambia anaitwa nani, whatever. Na ule mtu ule dem mlikuwa naye hapo tule mfupi. Jina lake ni nani?
Ah, huyu anaitwa Shalin. Ah, jana tu vile tuliachana na yeye akaenda, mi nikakamwa hapa, ndo bado niko kwangu, nimechill, sijui anaendelea aje.
Jina lako ni nani? Kwa hata sikuwa nimekujua.
But oh, naitwa Abdul. Yeah.
So guys, tumekuja hapa na hao maskari wanataka kuna kitu tumepanga. So watatuambia tu jina alafu watatuambia tumepanga nini. Bari.
Mzuri sana.
Naitwa Mercy Junne. Sasa tulikuwa tumewaambia kuna hao wasichana, ako na wasichana wawili. Walimkujia airport but alikuwa ana expect msichana mmoja but wakamkujia wawili. So akaniambia anapenda wote. So anataka tufanye hii prank like mshike mseme anauza kwanza drug huko Amerika, ako na mwekee makosa mingi mingi. Ana anything. Sasa tuseme mmefreeze account zake ndio aone kama wasichana wawili mgani ako na true love. Kwa sawa.
Niko sawa.
Nawashukuru kwa kuja. Asanteni. So guys, wataenda nje. Nimepigia Amina simu na Mona wanakuja. Au wataenda nje then wakishaingia tushaongea kidogo pia nitawasignal. Mtaingia sasa. La mtaingia kama mmeshika huyu. Mmemwekea pingu. Sawa guys. Just stay tuned na nawapenda sana. Sawa. So guys, mapolisi wameenda nje. Let me hope for the best. That we may Mona, that maybe tuseme Mona bi ni mbaya. We never know, maybe kuna true love ni kiere tu mingi na sister yake. But wacha tuwaone. Kama ni Mona ataangukia bahati asonge na msee wake ni sawa. Na kama ni Chantel,
Charlene.
Hey, sorry. Ni kama ni Charlene ataangukia bahati asonge na Abdul is okay. So guys, acha tuwangoje. Nimewapinia location. Let me try and call them again. Sasa baada ya kujanga airport juu story ilikuwa mingi mingi. Jana I was very surprised.
Noma.
Oh, wana nini yako? Jana I was very surprised by the way. Acha niwapigie simu, let me call Mona, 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 Mona here. I think wako on the way, tumewangojea sana. Hey, sina credit, sina msoto. Ashiki. Acha tuwangoje. Ah, ndio sema kwa mlango, one kama wako kwa mlango. Umefika? Anakupigia simu ushiki.
Mambo babe.
Mama udako ameingia. Nini nimekuita lakini bado unanikataa kunisalimia.
Basi niache.
Ah, si chill basi. Hata huja. Ah, yeah.
Uko poa.
Niko fiti.
Hii ndo
Mkae chini basi.
Hoja hug mtu wako, sitaka amekuhagia.
Niulize, huu ndio ule chela kwa USA. Hii ni nyumba ama hii?
Sikupenda kwangu, sikukuwa wazimu. Uliza Masi atakwambia. Wallahi.
Sa chill tubonge basi.
Aki nakupenda.
Chill kwanza. Hata hujanigotea hata.
Na mapenzi. Aki love, aki love.
Sa si chill.
Congratulations my sister.
Huu ni sister.
Hutaki kunijibu.
Sina.
Amina ako mkali 24/7.
Huyu ni sister yangu, utamuelewa na kuanga hivyo.
Funga mlango.
Huyu ni sister yangu.
Mimi sasa like mimi hata sijui nikuelezeaje story ya kwa wazimu wallahi babe, mimi haki.
Sana kusamea. Tunaweza kaa chini.
Chill basi hapa ndo tuongee.
Nakuombea msamaha imagine, uje nikomba msamaha. Naomba unipe zawadi, hujanisalimia just but ni sawa tu, nimezoea.
Mimi haki babe, kusema ukweli. Mimi like
hata mbona unioni? Ni sawa.
Mimi hata nimeisha nguvu. Mimi kwanza mimi hata hiyo story ya airport like I'm sorry. Mimi ningetaka tu kujua mbona huku nipigie uniambie unakuja. For real niko curious kwa sababu inaniuma.
Wewe mimi singeweza kupigia. Juu
hadi si ni juice nashangaa nitakaa wapi.
Wewe ukae chini.
Hebu kaa hapo, kaa hapo.
Shemeji yako.
Excuse.
I'm so sorry.
You should talk to me with
Yeah, I'm so sorry. Najua. Cheki.
Wewe ndio Abdul. Nimekutafuta sana wewe. Vipi wewe? Tulia bwana. Wewe tulia bwana. Nimekutafuta sana wewe.
Kuna nini tena?
Wewe umefanya makosa alafu unajificha huku, unakimbia huku, unajificha huku. Wewe tulia. Tulia.
Na mbona
Simama juu. Simama juu.
Nini?
Tulia bwana. Wewe tulia bwana. Tulia. Mshenzi kabisa wewe.
Kwani
umefanya makosa huko umetoka alafu unakimbililia huku.
Mimi nilienda huko shughuli zangu.
Nyumba yako ni gani?
Namba ni hapa ndo nakaa. Nakaa hapa.
Twende mpaka huko ndani.
Mimi nakaa hapa.
Wapi?
Nakaa tu hapa. Hapa ndo naishi.
Kazi nimekuja clean.
Siko si
hawa kina nani wako hawa?
Sisi tunaosha manguo sisi.
Kaa chini. Nyamaza.
Cheki mimi sikuwa na ubaya. Mimi nilikuwa shughuli zangu tu huko.
Kaa chini hapa wewe.
Unacheki ni aje?
Utanitumia pesa kwa M-Pesa.
Sawa. Utakuja siku nyingine.
Babe, mbona mmeniacha? Mbona mnaniacha?
Babe gani wewe? Ona, hebu niache babe Babe wako ni yule mwingine, mimi hapana.
Utanitumia pesa.
Naenda. Huyo kwanza muongee at least.
Babe, si
wewe unafanya biashara ya madawa hapa una. Kuja twende huko bedroom. Twende huko bedroom.
Cheki, mnajua ni aje? Wacha tuongee kwanza, tukae chini tuongee.
Tuingie bedroom kwanza.
Unajua niko na nani?
Bedroom.
Unajua niko na wageni hapo.
Tulia.
Unamkataa, wewe mmesameana.
Unamkataa tebu
Unajuaje babe?
Wewe tulia. Kaa chini.
Unamwacha aje shuali?
Babe, msiniache.
Unamwacha.
Ati babe, unamjua?
Babe.
Tumekuja kuosha vyombo.
Wewe.
Msiniache babe.
Tulia. Kaa chini.
Tunaweza ziosha.
Unaosha vyombo
Tumekuja kuosha vyombo.
Babe, si unajua tu shughuli zenye mimi hufanya.
Oh, nani ni wewe?
Nini mimi?
Ni huyu, ni huyu.
Babe, si mkuje huku basi, mbona mmeenda?
Tulia hapo.
Jela na wewe, siendi jela. Oh, America kumbe ni drug dealer.
Drug dealer mimi nilijua wapi sisi? Ningekuambia wewe na hata kuniambia pia.
Unakumbuka vijana ulikuwa unanibragia, mimi nakusema nasema wewe ndo demu yake. Nasema. Nasema. Ukinitusi jana nasema.
Tulia hapo.
Acha mwingine akuje muwekelee. Si wako wawili. Ilikuwa nikwambie like wako.
Utanilipa. Sawa, mkosi kwa unaona nipigia magoti.
Na wanataka kwenda hawa. Wanataka kwenda kabisa.
Tulia.
Babe, msiende.
Wanataka kumwacha. Ndio wanataka kwenda.
Babe bana. Si babe, kwani hujui?
Mimi nimekuja kuosha nyumba.
Babe, umeanza kuniruka babe. Babe, sasa umeniruka juu imekuwa time ya ngori.
Mtu wangu masiki kunyamaza.
Ah, babe.
Babe, mgani? Ati babe, ona huyu sisi unaoshiti tumekuja kufua.
Usikuange hivyo babe. Usikuange na hiyo roho babe.
Ati tuchukue hivyo.
Anakuja kufua.
Hata labda
Shame, kwa shame. Si
Ati shame.
Si mimi shame wako, kwani umenisahau?
Unashikwa.
Hebu bebe, ona, beba.
Wani bebe aje? Kwani wezi ni si ni ukweli? Babe, wewe ni baby wangu.
Usimpeleke peke.
Babe, babe.
Enda.
Babe gani?
Babe bana, babe.
Ati babe.
Check babe. Hata wezi nitetea babe. Hata wezi nitetea babe.
Yako ni gani? Huyu.
Si huyu ni babe wangu. Si hadi si wewe ndio ulikuwa hadi kwa hii nyumba.
Ni wewe, ni yeye.
Mimi si babe wake
Na si nimekuacha hapa tena, wewe si babe wangu.
Babe wake.
Tulia.
Mmoja. Mmoja na yeye.
Babe, sasa umeniruka.
Gani
Usiniruke.
Tulia. Nyamaza.
Usiniruke hivyo babe.
Usikubali tu.
Si ulikuwa airport na yeye?
Ni yeye.
Walikuwa naye airport huyo.
Huyu ndiye alikuwa.
Ulikuja Ai, huyo
Wote
Huyu anatumika.
huyo hakuwa.
Ni anatumika, ni
Babe, si unajua vile mimi nakupenda babe.
Nyamaza.
Mimi sikuangia na kwanga mmoja.
Ah, babe, nakupenda babe. Babe, usikuwe na hiyo roho.
Mgani takuwa na yeye acha ya babe tulikuwa na wewe.
Sasa simruke ni
Babe, si ulikuja kunichukua jana. Babe, si ni wewe ndio ulikuja kunichukua jana. Babe.
Lakini si mimi ulipigia.
Nyumba yako.
Babe, shwari, usikuwe hivyo.
Mimi si babe ati babe wako.
Si ulikuja kunichukua jana juu mimi ni babe wako.
Na hizi viatu zako.
Nilikwambia venye ulikuwa unakula pesa ya pita na kula yako sasa.
Babe, shwari, come tuende basi.
Kula pesa yako.
Twende wote basi.
Wewe
Sasa niende peke yangu babe. Twende.
Nataka kupika.
Babe, babe, babe.
Acha nibaki nipike.
Cheki vile nimeshikwa na niko na wewe babe.
Babe mgani kwanza tuliacha ona huko simu.
Babe, kumbe unitaki wewe. Naona sasa kumbe unataka pesa yangu. Ilikuwa tu ni prank babe. Nilikuwa na joke, nilikuwa na joke. Ai, azi wewe hiyo si joke wewe. Azi wewe si babe. Naona unitaki. Wewe niache, niache. Ai. Kumbe unanitaka tu juu ya pesa yangu. Ai, niache, niache. Ah, don't touch it. Don't touch it.
Guys, mmejionea.
Ah, unitaki
Keep distance.
Guys, mmejionea. Mbona vile imehappen?
Kumbe wewe wewe nishakujua sasa.
Ilikuwa prank.
Naona wewe, wacha mwingine, wacha mwenzako. Nini?
Mimi niko single.
Kwanza wewe nafoshikwe. Wewe kazi yako tu ni kukula pesa yangu na unitaki, si ndio? Eh, naona.
Niko single, siwezi kula pesa yako. Unaona mimi nilikuwa na
Unaona?
Huyu anatoka kwa chupa.
Unaona?
Huyu anatoka kwa chupa.
Kumbe unataka tu pesa yangu wewe.
Unajua siwezi kukula.
Sawa, nishaona.
Mtoe nje basi.
We toka we. Ai wewe, itabidi tu ishie. Mimi na wewe ndo jipe shughuli. Eh, afisa, hebu nitoe hii pingu.
Unakataa mtu wako.
Eh, keep distance.
Keep distance.
Hii t-shirt ni ya white.
Hebu mnisaidie kutoa huyu nje. Hata simtaki kwangu.
Umeshaenda hivyo.
We ishia, ishia. Hebu afisa mtolee huyu nje. Mtolee huyu.
Acha nikusaidie.
Hata we usinishike.
Shemeji amesema utoke, toka.
Kwanza wewe unafuata ufungwe. Pesa yangu yenye umekula ni nyingi. Afisa, hebu enda na huyu mtu.
Neni? Watoeni nje askari.
Mimi siendi, mimi niko honest.
We ishia, ishia. Ishia.
Ona enda kwa nyumba ya sister yake.
We hata na wewe.
I can fix
Unajua mnaweza kuwa na akili moja juu ni best yako pia.
Ni sister yangu lakini we are different.
Najua Uko single but na wewe unaweza kuwa na tabia za sister yako.
Niko single, I'm single.
Single wako na mtu wake.
Wewe nini unapendanga kuniharibia?
Ah, yeah. Ishia. Ah, wewe uko na mtu wako wana.
Sina.
Siwataki kwangu, siwataki kwangu.
Mimi nakutaka,
Mimi sikutaki, sikudai.
Guys, cha tumalize tuone.
Ah, tuishie.
Ngomia kwa wenyewe. So guys, subscribe, like, comment and share.
Ishia bana.
Nawapenda sana. Mona ameenda kulilia huko nje. Bye.
Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi Mercy Junne ndo mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni na hizi huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Masi, unakuja unasema ni Masi amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo, Hata 50K ukikuja sisi tunachukua, then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa.
Hata 50K.
Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawanyisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini, pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja
Na naona kama huyo ameanza kujenga, ameweza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia next day, around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga kiwanja.
Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Masi walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit. Ukiwa na deposit tunaandikiana letter of offer na agreement. Hizo zinatufunga the vendor, sisi kama Top Care na wewe, such that hakuna mwenye anaweza ruka mwingine. So ukiwa na hiyo document you are allowed to develop in your home.
Okay.
Yeah.
So shamba ziko wapi na wapi kwa haraka haraka?
Shamba ziko Joska, kuna zingine Malaa, kuna zingine Koma Hill hii hapa junction ya kwenda Machakos, kuna ingine ziko Nguluni, kama hapa tuko Nguluni, shamba za Nguluni.
Na bei ya huku ni ngapi kama hapa?
300, kama hapa tuko ni 395,000. Na unaona watu
Na mtu akikuja na cash?
Imagine.
wameanza.
Na umefensiwa shamba.
Yeah.
Na mtu akikuja na cash?
Mtu akikuja na cash ndio 395,000, hiyo ni cash offer. Ukikuja na ukitaka installment ni from 445,000, iko na 50,000 tu juu. Yeah, installment ni from 6 months.
Na maji iko, naona umechimba kisima.
Maji iko, tumechimba borehole na tunakuletea hadi kwako kwa ploti.
Sasa tapu sioni.
Ndio hizo.
Alafu hadi kuna nataka kusema kuna hadi Juja, wase wengi wanapenda Juja actually.
Yeah, hata Juja maji iko, tunauza
Shamba ziko Juja. Hebu tuambie Juja ina range from.
Juja ina range from 495,000, then kuna zingine za 745, 895, kuna za 1 million, 2 million depending na budget yako. Yeah.
Sawa sawa.
That's good. Hebu mulika tuwaone vile kunakaa vizuri. Hadi unafensiwa unawekewa plus na gate.
Na huwa tuna fence na concrete post, huwa tuna juu ni durable.
Ah. Ah, guys, angalia, mnaona?
Hii hata ikikaa hata 20 years ama 30 years
Unaona kwanza ule ako na maji kwa boma. Guys, maji ndio shida kwa hii dunia, but ule amenunua shamba, amejenga na kuna maji. Maji ni yake ama nyinyi ndio mlimwekea?
sisi ndio maji tunamletea hadi hapo.
Maji.
Yeye anachukua tu maji.
Anatumia tu.
Yeah, na hatumlipishi, tunachimba at our own bill.
Ah.
Yeah.
So guys, welcome.
Oh, thank you.
Karibuni sana. Kama unataka hiyo shamba, namba yangu iko tu pale chini. Just take my number, nipigie simu, ni WhatsApp. I'm here for you guys because mnanipenda pia mimi nawapenda na nawajali. Just call me, nitakuleta Top Care, ununue shamba na ukuwe sawa, ukuwe na kwako.
Sema namba.
Namba yangu ni 0743158791. Namba yangu ni 0743158791. Mercy Junne.